Anwani za makazi zina faida nyingi sana kwa mwananchi wa kawaida. Faida ya kwanza ni kwamba mwananchi anatambulika kwa ufasaha pale alipo. Itokee kwa mfano kumetokea janga la moto, wenzetu wa zimamoto wakiwa na anwani yako ya pale ulipo, wanakuwa na uwezo wa kufikia bila kupata wasiwasi wowote. Lakini ya pili, unaweza ukawa na mgonjwa ukahitaji huduma ya dharura. Ukiwa na anwani ya makazi popote ulipo, aidha kwenye huduma yako unatoa labda ya kuuza duka au vyovyote vile ilivyo, utaweza kufikiwa kwa ufasaha, kwa sababu mtu anaweza akatumia simu yake ya mkononi akajielekeza kwenye njia zile ambazo zinakufikia pale ulipo. Hivyo ndugu wananchi, kwa niaba ya waratibu wenzangu wa mkoa wa Manyara, ninawasihi na ninawaomba ya kwamba mtupokee tunapopita kwenye makazi yenu, kuwaomba mtupe taarifa fulani fulani ambazo zitaingia kwenye anwani hiyo ya makazi. Taarifa ni pamoja na namba ya NIDA ya wewe mwenye yale makazi. Tutaomba namba yako ya NIDA, lakini kama kiwanja chako kimepimwa, tutaomba utupatie taarifa za kile kiwanja chako, yaani jina lako na namba ya kiwanja na kitalu ambapo kiwanja chako kinapatikana. Lakini pia mtatusaidia kuwafikisha wale wanaotembea, kwa maana ya kwamba kama kuna jirani yako anakaa karibu na hawezi kuonekana vizuri, utatuelekeza, bwana, kuna makazi upande wa pili hapo, tunakuomba pita hivi au tufuate, au kwa namna yoyote aweze kumfikia na kuweza kutoa anwani kwa kila makazi. Naomba niseme hivi kwamba mpaka itakapofikia tarehe 30 mwezi wa 4, kila mwananchi anapokaa katika ardhi ya Tanzania atakuwa amesajiliwa na ana anwani ya makazi. Useme kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam au anatoka Arusha, wewe unakaa Babati labda kule Kwere, hata hitaji kumwambia oh, shuka hapo chukua bodaboda. Hapana, yeye atajua tu kwamba sasa nimefika stendi na ili niweze kufika pale nitachukua bodaboda, au ataweza kutembea aweze kufika kwenye makazi yako.